Sasa ni kitu gani kinaendelea hapa? Eti wazee Kitundu, ni kitu gani kinaendelea hapa?
Abe,
Maana mimi siamini hiki ninachokiona. Roboti Suzana anaweza kuongea Kiswahili.
muulizeni Shemtoi.
Tena sio Kiswahili tu, Kiswahili kilichonyooka, Kiswahili fasaha kabisa. Yaani roboti anaongea Kiswahili cha Kizaramo. Tangu mzaliwe sijawahi kuona teknolojia ya namna hii. Hii ndo mara ya kwanza kwangu hii. Alo, mimi mwenyewe nashangaa, Devi. Mi mwenyewe hiki kitu kinanichanganya kweli kweli, kwa sababu installation tuliyoifanya kwa huyu roboti ni ya lugha moja tu, lugha ya Kiingereza. Sasa nashangaa anaweza kuongea Kiswahili, tena Kiswahili fasaha kabisa. Kitundu, ni nani aliyefanya utundu huu?
Abe, Shemtoi bosi.
Usinitaje leo.
Nsikutaje vipi dogo?
Sio mimi.
Sasa mbona mnasukumiana? Ni nani aliyefanya huu utundu?
Kitundu.
Bosi, mimi ngoja nikwambie ukweli wa Mungu, ukweli wa Maulana na masafu ya Mtume. Mimi nilikuwa zangu msalani, umeona kama kawaida yangu, nakata gogo. Kukata gogo nikamaliza nikasema ngoja niende zangu computer room nikaangalie kitu gani kinaendelea. Nakuja humu namkuta dogo kakalia kompyuta hapo Shemtoi. Hapo hapo kwenye kompyuta. Umemuona hapa alipokaa? Nimemkuta hapo hapo anamchezesha Suzana. Sasa mimi kukakaa dakika mbili tatu nikashangaa Suzana anaongea Kiswahili. Nilishangaa sana. Huyo dogo tumuulize ni kitu gani amekifanya kwa huyu roboti kiasi kwamba anaongea karibu project.
Tukuulize wewe Kitundu, umeharibu project wewe.
Bosi, huyo ndo karibu project, sio mimi.
Kwa hiyo Kitundu mwanangu, nataka kuniuzia kesi.
Na kuuzia kesi kivipi?
Wewe si ndio umemchapa windo ya Kiswahili huyu ya Kizaramo. Sasa hivi unanisingizia mimi.
Dogo unatakuntaku eh?
Wewe ndio umemchapa windo.
Nimemchapa windo.
Kuichapa windo huko kuweza, utaichapa ya wengine bibi we, ila kwangu aka uniwezi.
Sanguku. Eti we Suzana, kati ya sisi wawili nani kakuchapa windo?
Rabeka, hakuna wa kunichapa windo bibi we, futa nimelitunza ili. Umenielewa we mshangazi?
Sasa nani mshangazi tena?
We mshangazi.
Aka nako akanaga ishu maalum ya kuzungumza, kanaongea udoko mtupu, ushuzi kinyesi cha nyumbu, mshenzi mkubwa, mshangazi bibi yako. Unavyoangalia kwa makini kuna mshangazi hapa. Eti bosi, mimi ni miaka mingapi sasa nafanya kazi ndani ya Robot Riders Company?
Naam, Kitundu. Ni miaka 5.
Ni miaka 5 sasa. Ushawahi kusikia nimefanya kitu nikakoroga? Kama kitu sikijui mimi huwa nauliza, na huwa sifanyi kitu bila maelekezo. Huyo dogo ndo kafanya huo puuzi.
Bosi, sijafanya upuuzi huu peke yangu. Tumefanya wote wawili, mimi na Kitundu kwa kushirikiana.
Mama, saa ngapi?
We did it together bro.
Tugeza ya bibi yako mshenzi we.
Wewe nawe bibi yako ya bibi yako. We did it together. Tumefanya wote kwa pamoja. Mimi nimeboronga na huyo Kitundu ameboronga. Bosi, hili show ni la kwetu sisi wawili, mimi na Kitundu.
Usinitaje Shemtoi we.
Peleka kichwa mbinuko huko kama kishundu cha mbilikimo.
I see. Sasa kwa nini mnagombana? Mimi sijauliza kwa ubaya. Nimeuliza kwa uzuri tu. Ni nani amefanya hii teknolojia ya kumfanya roboti azungumze Kiswahili? Tena Kiswahili fasaha kabisa.
Huyo Shemtoi.
Michezo Kitundu.
Yaani sina ubaya ndani yake. Nazungumza hivyo kwa sababu hili ni swala ambalo mimi mwenyewe nilikuwa nalifikiria kwa siku za baadaye, lakini limeweza kufanyika leo. Sasa hii ni teknolojia mpya kwenye kampuni yangu. Ni swala la kujipongeza kwa hali ya juu. Jamani, Robot Riders Company, hey!
Hey!
Moto sio moto.
Huo moto
Moto.
Roboti Suzana, moto sio moto.
ni moto.
Ni moto.
Mbunye sio mbunye.
Ni mbunye.
Ni mbunye.
Safi sana. Hili ni swala la kupongeza. Sasa nataka nijue ni nani amefanya hii kazi.
Hiyo kazi nimeifanya mimi bosi.
Uifanye wewe kwa shepu gani Kitundu?
Acha ujinga basi, toka mwanzo ulikuwa unanisingizia mimi ndo nimefanya. Basi acha ibaki hivyo hivyo kwamba mimi Kitundu ndiye niliyemchapa windo ya kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha Robot Suzana.
Kwa sura gani uliokuwa nayo? Hebu tuliza kikombe huko.
Kana matusi?
Bosi, asikudanganye huyo. Bila shaka Shemtoi ndiye aliyenichapa windo ya kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na akanichapa kidogo na undengereko na uzaramo ndani yake.
Hello. Safi kabisa. Devi, nadhani umejionea mwenyewe.
Yes.
Roboti anazungumza Kiswahili fasaha, tena hana kigugumizi hata kidogo. Kiingereza chenyewe kile installation ilikuwa mbovu kweli yani. Anaongea Kiingereza kisikiki vizuri, lakini Kiswahili fasaha kinaeleweka vizuri. Sasa kazi ni kwako, nadhani project umeiona mzee.
Kwa kweli project nimeiona na nimeipenda zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria mwanzo. Kwa sababu nilikuwa nawaza kama roboti anaongea Kiingereza tu na vijana wangu baadhi pale Kiingereza hawaelewi, kidogo ingekuwa changamoto. Lakini kwenye Kiswahili hapo tumepatana. Na nitaongeza dau kidogo. Tulikubaliana nitatoa milioni 200, nitaongeza itakuwa ni milioni 250.
Habari zilizotufikia hivi punde, kampuni ya Robot Riders Company imetangaza kuwa na sherehe kubwa baada ya uvumbuzi
wa kumwekea sauti ya lugha ya Kiswahili fasaha roboti wao, roboti Suzana. Pongezi ziende kwa Shemtoi, mfanyakazi mpya wa Robot Riders Company.
Umeona? Nilisema mimi. Nilijua tu mimi kwa utundu utundu aliokuwa nao Shemtoi ni lazima angetoboa.
Yeye ndo alipandisha kwa Bosi wa kampuni ameahidi kumpandisha cheo kijana huyo Shemtoi kutokana na ubunifu huu aliofanya.
Siku ya kwanza kazini, lakini mtu kapandishwa cheo na pia amefanya uvumbuzi ambao haujawahi kutokea toka kampuni ifunguliwe.
Bosi wa kampuni ameahidi kumpandisha cheo kijana huyo Shemtoi kutokana na ubunifu huu aliofanya.
Sasa hili swala mimi siwezi nikaliacha hivi hivi. Lazima niende kijijini nikamwambie dada, mwanao kaokota dodo jangwani, twende kwenye shughuli.
Bosi wa kampuni ameahidi kumpandisha cheo kijana huyo Shemtoi kutokana na ubunifu.
Mke wangu, tulikuwa tukigombana mara kadhaa hapa ndani kuhusiana na wafanyakazi wa kike kwa kusema kwamba mimi nawatamani, wengine ukaniambia kwamba nawala kiboga. Sasa nimemleta huyu roboti ambaye anaweza kufanya kazi zote za ndani ili kuepusha ule ugomvi, na ni roboti ambaye nimemnunua kwa gharama kubwa sana ya pesa.
Asante sana mme wangu. Jamani, teknolojia siku hizi iko juu. Anaonekana ni roboti mzuri.
By the way, she's very perfect. Anafanya kazi zote huyo, anapika, ukitaka afue anafua, ukitaka aoshe vyombo pia anaosha, kufagia pia anafagia. So kazi ni kwako tu, hakikisha unamkea vizuri, unampa maelekezo mazuri. Umesikia mke wangu?
Limeisha hilo mme wangu, nitahakikisha naishi naye vizuri.
Roboti Suzana, karibu sana nyumbani. Huyu ni mke wangu anaitwa Mary.
Mimi nina upwiru.
Yes, unasemaje wewe?
Nina upwiru.